Rais Samia anaweka historia na msingi wa kuhakikisha Watanzania wasio na uwezo takribani milioni 15.8 sawa na kaya milioni 3.6 watapewa bima ya afya bila malipo ili kuweza kumudu gharama za matibabu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee tunaishukuru pia Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi kwa kuweka msisitizo wa umuhimu wa kuwa na mfuko wa kugharamia bima ya afya kwa wasio na uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, na tunalishukuru Bunge kwa kweli, na nyie mliweka msukumo mkubwa wa kuhakikisha tunakuwa na vyanzo mahususi na sio maneno ya kwenye makaratasi ya kuhakikisha tunalipia bima za afya kwa watu wasio na uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama serikali tutalisimamia kikamilifu suala hili kuhakikisha kwanza tunawatambua watu wasio na uwezo, na pa kuanzia tunapo, kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi, Household Budget Survey HBS wa mwaka 2017-18 zinaonyesha kuwa asilimia 26.4 ya watu wote Tanzania ni wananchi wasio na uwezo, na ndio wale milioni 15.8. Lakini kuna wasio na uwezo zaidi ambao wanaishi katika absolute, tunasema umaskini uliokithiri ni milioni 4. Kwa hiyo hawa pia tutawapa kipaumbele.